Shout out sana kwa Mixing Killer. Ukisikia hii ngoma ya raha ya kwake Marioo, mwishoni kabisa utasikia Mixing Killer. Ni mtu fulani hivi producer ambaye amefanya vizuri sana kwa hizi siku za karibuni. Ukisikia kazi ambazo ana mix ni bonge moja la producer. Shout out sana kwake, lakini vile vile shout out sana kwa Marioo. Ni ngoma ambayo inaendelea kuishi kwa sababu aina ya muziki ambao ameufanya, muziki fulani hivyo live ambao umechanganywa na vitu ambavyo vinatoa muziki wa zamani kuleta kisasa. Vijana wa zamani wanakwambia masantula, yani kizamani kisasa, masantula. Karibu sana kwenye ShowCaseTz. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Asante sana kwa Mlali, asante sana kwa Kongwa, asante kwa Dodoma, shukrani sana kwa Mbeya City. Asanteni sana kwa kufuatilia show, kwa sababu najua wakati huu ni muda wenu na mmeongeza sauti, kwa sababu leo bwana niko na moja ya legend. Nasema legend kwa sababu ukiwepo kwenye game ya muziki kama DJ zaidi ya miaka 10 na unafanya vizuri huko hapo hapo, unafaa kuitwa legend. Sio legend mpaka uzeeke. Legend ni namna ambavyo unafanya kitu kwa ubora zaidi na umekaa hapo juu ume maintain. Shout out sana kwa ma DJ wote ambao mnafanya vizuri. Shout out sana kwa ma producer wote ambao mnafanya vizuri. Leo niko na mwanangu sana kabisa, DVJ Nicky.
Wow, my brother.
Niaje brother?
Bana, poa poa mkubwa.
Imekuwa furaha sana kwangu kwa sababu ratiba zako na ratiba zangu zimekuwa zikipishana sana.
Kabisa. Zinapishana sana, zinaingiliana sana. Hata mimi pia imekuwa ni furaha, na ndio maana nilipopokea call yako nikasema sitakiwi ku mess up, sitakiwi kukuangusha.
Yes. Yeah. Kabisa. Mimi nikasema huu mwaka huu haiwezekani.
Nikasema ai kabisa.
2024. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akijalia, mwaka mwingine tunatakiwa tufanye mambo mengine mengi zaidi.
Isingewezekanika hata mimi mwenyewe nikasema sikubali. Mengi na makubwa zaidi ya kabisa.
Sure. Tuanzie kwenye huu wimbo DVJ Nicky, kabla sijaenda mbele zaidi.
Yes.
Ukiusikiza huu wimbo nini unakumbuka?
Dai bana. Nakumbuka vingi, hasa kikubwa zaidi ambacho huwa nakikumbukaga sana, na ndio maana mara nyingi napendaga kusikiliza, lakini pia hata kwenye playlist zangu huwa, japokuwa huwa sipendagi sana kurudia sana, yani nyimbo yani unajua kuna ile unaweza ukawa nyimbo unaipenda basi kila siku lazima uicheze, ila ukiangalia hii nyimbo kwenye rotation imekaa karibia kama sio miaka 4 5, na kwa watu wengine nadhani inaweza ikawa imepotea kabisa kwenye playlist zao, lakini ni nyimbo ambayo huwa siwezagi kupitisha gigi 5 nisiipige au 4 nisiipige, kwa sababu nina kitu ambacho huwa nakumbukaga.
Yes. Sure. Sure.
Na mkasa mmoja ambao naukumbukaga zamani ishatokea, kwa sababu hii ngoma imechukua rhythm fulani za mziki wa zamani.
Yes.
Kama kwa mtu ambaye anajua mziki na ambaye anafuatilia na anajua kwamba nani, kwa sababu mwingine anaweza kasema tu imepigwa live, sijui labda wameamua kupiga live, lakini ni mziki ambao umechukua vionjo vya mziki wa zamani.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa anaipenda hii nyimbo. Sasa kuna cassette ilikuwa kwenye hiyo sasa kwenye au jamaa amini au wazee ambao ndo walikuwa na nani, walikuwa na kaseti yao. Sasa moja kati ya nyimbo ambayo alikuwa anaipenda ni hii ambayo ndio imekopiwa
Yeah. Wimbo wa Marioo Ura.
wimbo wa Marioo, hii Raha imekopiwa humo. Sasa mimi kwenye utundu wangu kipindi hicho, wakati na pambana pambana ile mziki, unajua tena kwenye damu na nini, kwa kuna vitu ambavyo wakati najitafuta, kuna mziki nikiusikia labda umepigwa radio fulani, natamani niwe nao ili baadaye niweze ku notice na kujua kwamba, kwa sababu unavyoanza u DJ na nini, kuna vitu lazima uwe una nani, sio wengine hatukupitia kwenye mavyuo huko.
Wakati unajitafuta. Sure.
Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tunajifunza wenyewe huku na huku, ukienda sehemu ukipewa madini haya na haya, kwa hiyo baadaye unakuja unajaribu kaseti hii na kaseti hii, unaangalia okay, tuna mechi.
Sure.
Kwa hiyo niliharibugi kaseti ya mzee kupitia huu wimbo ambao
Ambao unafanana sana huu wimbo wa Marioo.
unafanana na huu wimbo. Niliufuta wimbo wa mzee kurekodi nyimbo ambazo nazitaka mimi.
Kwa kurekodi nyimbo zako wewe.
Na kwa kumbukumbu nzuri nakumbuka ilikuwa ni redio, I mean ni kipindi cha entertainment.
Kilikuwa kipindi gani?
Ilikuwa ni XXL. Alafu nadhani kama
Mtangazaji kwenye XXL kipindi cha nani?
kipindi kile ilikuwa ni Dazan kama sikosei. Yeah, ilikuwa Dazan, na nakumbuka ilikuwa ni, yes, ilikuwa ni XXL ile ya kina Feti, kina Marehemu brother Steve B, wakina Zero huko mwanzoni mwanzoni.
DJ Zero,
Yes. Sasa nadhani siku ile ilikuwa ni seti ya marehemu brother Steve B. So nilikuwa napenda sana kusikiliza nani ngoma za town muda wa Steve B, na sasa nikasema lazima nirekodi hivi vipande ili baadaye niweze kuvisikiliza, kuna vitu niibe humu.
Rest in peace.
Kwa nilirekodi pale, mzee akaja kugundua kwamba mimi ndo nimeharibu ile tape, kwa sababu brother yangu alikuwa yeye pia ni DJ, lakini sasa kipindi hicho alikuwa misele misele mingi, kwa hiyo nyumbani alikuwa ashinde sana.
Tape.
Niliyefuatana naye ni DJ pia, lakini yeye msomi, yani muda mwingi yuko shule. Mimi sasa ndo kidogo kona kona zilikuwa nyingi, mara nyingi nakuwa niko
Na huko maskani. Kwa hakuna yoyote aliyeharibu tepu ni Nicky.
ni Nicky. Kwa hiyo sasa hapo ilikuja mkasa, nilichezea, nilipigwa sana hiyo siku. Mzee wangu mimi sio mtu wa kupiga, yani sio mtu wa kupiga piga, yani ni mtu fulani mpole, lakini ni wale wapole ambao ukizingua, yani akigundua kwamba umezingua.
Ukizingua
Kwa hiyo yani hapo nilizingua to the extent, kwa alinipiga sana, na bado yani ile kesi yangu mimi na yeye ya ile ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa nakikumbukaga sana. Sasa napenda sana kuisikiliza
Unafananisha vionjo vile vinakukumbusha
nafananisha vile vionjo vinanikumbusha ule mkasa, kwa huwa naisikilizaga mara kwa mara. Yes.
Nicky. Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Tuko watano.
Okay.
Tuko watano.
Na wewe ni wangapi? Okay. Hao wengine nani na nani?
Mimi ni watatu katika watoto watano, lakini wanaume tuko wanne na tulibarikiwa kupata dada yetu wa kike.
Okay.
So nina kaka wa kwanza, nina kaka pia wa pili
Kaka wa kwanza anaitwa nani? Wa pili anaitwa nani?
anaitwa DVJ Kizu Flex.
Wa kwanza.
Huyo ndo fungua dima na ndo alo tu inspire sisi nadhani kwenye masuala haya ya udj.
Okay. Okay.
Na wa pili pia anaitwa DJ Dhifa Untouchable.
Yeah, okay. Untouchable.
Ni DJ pia, lakini huyo ndo sasa ndo kati ya wale nilokuwa I mean yule nilokuwa nasema msomi kwa yule mkasa wangu ule, huyo ni DJ pia, lakini yeye ni msomi.
DJ Difa.
Yani amini ni mtu ambaye anadili na mambo yake mengine mengine haya.
Okay.
UDJ pia ni part ambayo anafanya. Na kuna mimi hapa sasa, mimi watatu ndo nimefuatana na huyo Dhifa.
Wewe watatu. Okay.
Pia kuna dada yetu ambaye ndo nimefuatana naye mimi wa kike, naye mwenyewe pia japokuwa kuna kipindi alikuwa anatakataka kuingia huko kwenye mambo ya muziki, lakini akala kona kidogo.
Okay.
Na tuna mdogo wetu wa mwisho ambaye ndo amefunga dimba.
Okay.
Yes, kwa tuko watano.
Hongereni sana.
Yes.
Ukiacha nyie kuwa ma DJ, mzee, mama, kuna yote ambaye amejishughulisha na muziki?
Hakuna actually ambaye amejishughulisha ile moja kwa moja na mziki, lakini mzee ni mtu ambaye alikuwa na hizo element za mziki tangu zamani.
Okay.
Mimi nakumbuka wakati mdogo nilikuwa naona baadhi ya zile mishemishe za hapa na pale. Mzee wangu alikuwa anapenda vitu viwili, lakini mziki alikuwa anapenda, yani alikuwa anapenda michezo hii, mambo ya mipira mipira, na kuna baadhi ya nani, baadhi ya picha picha nilizikutaga, kwa sababu kwenye michezo nadhani hapo sikuwepo.
Ndio. Okay.
Baadhi ya vitu vingi nilikuwa namuona anapenda mziki, anajihusisha husisha na mambo ambayo yanahusiana na mziki, though hakuwahi kuimba wala hakuwahi kuwa DJ kama sisi, ila alikuwa anajihusisha na mambo ya mziki.
Okay. Okay. Na mambo ya muziki.
Yes.
Mzee yupo na mama yupo pia.
Yupo na mama yupo, namshukuru Mungu.
Wote wako Mbeya.
Yes, wako Mbeya.
Okay. Sasa mtazamaji, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Niko na DVJ Nicky, moja ya ma DJ ambao wamefanya makubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava hapa nyumbani. Hajapiga sana kwenye redio kubwa na kufahamika, lakini klabu kubwa zote ambazo unazijua kashapita sana. Na kwa wewe kama unatokea Mbeya au kwa wewe ambaye umekuwa ukitembea mara kwa mara unakwenda Mbeya, Iringa, wapi huko, lazima utakutana na jina la DVJ Nicky. Ni miongoni mwa ma DJ wakubwa sana ambao wana heshima kubwa sana Mbeya. Tukirejea sasa kwenye tasnia sasa ya DJ, kwa sababu unaniambia wewe hujaenda shule, yani wewe ni ule kusikiliza vipindi, unasikiliza hiki, unasikiza ma DJ kina marehemu Steve B na wengine wengi.
Yes. Yes. Steve B, kina Zero.
Nani mwingine ambaye alikuwa anakuinspire ulipata bahati ya kukaa naye karibu?
Bahati mbaya na yeye ameshafariki, ametangulia mbele za haki.
Okay. Rest in peace.
Ni huko huko Mbeya, ni brother yangu anaitwa DJ Mozart marehemu,
Okay. Apumzike kwa amani.
na kakaangu pia ambaye ndo nimezaliwa naye sasa tumbo moja, kwa sababu kilichokuwa kinatokea, huyo kakaangu alikuwa pia ni moja kati ya ma DJ wakubwa kipindi hicho Mbeya.
Okay. Sure. Sure. Yeah, sure.
Alikuwa ni DJ mkubwa na alikuwa anafanya vizuri. Though mpaka leo pia anafanya vizuri, japokuwa sasa hivi hayupo sana kwenye UDJ. So kilichotokea yule, kwa sababu alikuwa ni DJ mkubwa na ana wenzake pia, ndo hao sasa, huyo bro ambaye nimemsema ameshafariki na wengine.
Okay.
Hasa nyumbani kwetu ilikuwa kama center. Mabrother walikuwa wanakuja home kwa sababu kipindi hicho sisi tulipataga bahati, yani karibia zile, sijui niseme familia kadhaa ama zile jointment kadhaa za ma DJ kwa Mbeya.
Yeah.
Sisi tulikuwa tumepata bahati ya kupata kompyuta mapema. Tulikuwa tuna kompyuta.
Okay.
Sasa kipindi hicho East Africa Radio kulikuwa kuna mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana naye, nadhani ni kitambo, sidhani kama atakuwa bado yupo, anaitwa DJ Tami, alikuwa East Africa Radio, alikuwa anatutumia miziki Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo miziki ikiingia, kwa sababu kipindi kile East Africa walikuwa wanatumiwa miziki kutoka mbele, wakitumiwa labda unakuta wametumiwa ile MP3 inakuja Bongo, kwa hiyo jamaa anatunyonyea mzigo, anatuma Mbeya.
Yes.
Sehemu ambao watakuja kubania zile CD na watakuja kukopi lazima waje nyumbani.
Zile CD lazima waje maskani.
Kwa sasa wale watu ambao nilikuwa nawasikia let's say kwenye radio na wengine ile kujichomeka chomeka klabu na nini kuwaona, kwa hiyo ikawa inatokea kwamba lazima nakutana nao.
Okay. Sure.
Nakutana nao nyumbani kwao ambao nilikuwa inspired nao, nilikuwa nakutana nao nyumbani, na baadhi ikatokea baadaye wakaja kupanga kwetu.
Okay.
Katika hao hao ambao walikuwa ni moja kati ya watu ambao nawaona na nawafuatilia, kwa wakaja kupanga kwetu.
Unawaona.
Na moja kati ya mabrother ambao walikuwa wamepanga nyumbani, kulikuwa kuna mmoja ambaye anafanyia kampuni la kukodisha mziki.
Okay.
Kwa kwenye hilo kampuni la kukodisha mziki, yeye ndo alikuwa kama nani, kama tuseme kama kiongozi. Kwa kuna baadhi ya vitu alikuwa anakuja navyo nyumbani kama mashine na nini.
Maskani.
Kwa akija nyumbani tulikuwa tuna mtindo mmoja, wao walikuwa na muda wao ambao wanatengeneza hizi non-stop. Kwa wanaenda watatengeneza watatengeneza watatengeneza, afu baadaye mashine inakuwa iko nani tu kwa ajili ya iko tupu tu, anaendelea na mambo yake mengine huku na huku.
Iko tupu
Sasa mimi pale najiiba na naingia pale naanza kujitafuta, nipige hiki nipige hiki, mwenyewe unajiona unajua hapo, ila bado yani.
Unajiiba.
Kwa hiyo unajifunzia humo humo, baadaye unawasikiliza maembe kibao, unawasikiliza mabrother, utafanya hiki utafanya hiki, baadaye unaposikiliza huku unasikiliza huku, ukienda kwenye radio unasikiliza watu wanafanya hivi, kwa hiyo unaanza kupata kimoja baada ya kingine.
Muda wa maembe maembe mengi. Baada ya kingine.
Yes. Kwa hiyo tumeenda tumeenda tumeenda, ndio maana nikasema mimi sikuenda chuo kama ma DJ wengine, yani anaenda chuo anaelekezwa kila kitu.
Chuo cha DJ kama ma DJ wengine.
Si wengine tumeelekezeka kwenye njia ngumu. Kuna wakati unakataliwa, kuna wakati unakubaliwa. Kwa hiyo unapambana kwamba yani pale unapokataliwa na unapokatishwa tamaa inabidi upambane, uhakikishe kwamba nitaweza tu kuna nini.
Ni wakati gani DVJ Nicky ulianza sasa kupata jina? Kwa sababu kwa mtu ambaye ni mwenyeji wa Mbeya au amekuwa akija Mbeya mara kwa mara, kuna klabu kama City Pub ambao ulikuwa ukifika pale mashabiki wanauliza, bwana leo yuko nani?
Yes. Yes.
DVJ Nicky.
Kabisa.
Unaona ile shazi zinakuwa.
Yeah, yupo yeye ndo watu wanananiwa kabisa.
Ni wakati gani ambako sasa ulianza kupata umaarufu Mbeya?
Umaarufu. Nachokumbuka nadhani mwaka 2010 ndo nimeanza kupata umaarufu. Yaani hapo nyuma ilikuwa ni ile kwamba jina linajongea jongea, unatoka hapo unaenda hapa, kwa sababu bahati nzuri nilianza yani hiyo kwenye kupambana pambana kama hivyo nilikuwa nakwambia kwamba leo utaingia huku kesho utaingia huku.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kupata hizo chances za kwenda huku na huku kupitia mabrother.
Okay.
Kwa kwenye 2008 2009 ndipo sasa nikaanza rasmi Leo nitaenda huku, hata watu kuniamini, kunipa, kuniachia mashine, kunipa session.
Yeah, kukuachia mashine, kukuachia session. Mm.
Lakini ile sasa yenyewe wenyewe kwamba sasa nimeanza kupata chance ya kwangu mimi kama mimi na kupata jina na kuheshimika, japokuwa nilikuwa bado mdogo, ni mwaka 2010.
Mm. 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 Okay.
2010 kulitokea mashindano ya kimkoa ambayo yalikuwa yanaitwa Mila DJs Competition.
Mm. Mm.
Kipindi hicho mimi ni bwana mdogo, afu watu ambao nashindana nao ni mablaza, yani afu wale wale ambao wengine nilikuwa na watazama na walikuwa na inspire, lakini sasa kutokana na kwamba kulikuwa hakuna jopo la ma DJ wengi na ile opportunity ilitokea kwa ajili ya nani, ilikuwa kwa ajili ya kutupeleka mbele zaidi.
Mm. Eh, ndio. Mm. Mm.
Kwa na kipindi hicho miaka hiyo ilikuwa DJs competition ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana.
Sure.
Watu wanaheshimu sana competition kuliko kitu chochote.
Mm.
Kwa hasa nikaingia pale, japokuwa nilikuwa nakataliwa kataliwa, mdogo na nini, utakiwe kwa nini aingie kwenye mashindano.
Mm. Ah, huyu dogo kwa nini mnamuingiza kwenye mashindano? Eh, bado ni mdogo.
Alafu pia na my brother alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wahusika wakuu wa lile shindano. Kwa hiyo ilikuwa yani viongozi wake wa hilo shindano wanaenda kumhalas kwamba kwa nini dogo anaingia kwenye mashindano na nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye mwenyewe sasa akawa hana jinsi kwamba ni chomolewe kwenye nani, kwenye jopo la waendesha shughuli sababu ya nani.
Eh.
Kwa akawa na yeye pia ni moja kati ya watu ambao hutaki kushindana, si hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh.
Lakini mimi nikawa napambana, mimi kama mimi nilipambana sana sana sana, nikahakikisha nashindana, kwa sababu hata kwenye mpango wa kutengeneza zile set ama zile playlist nilikuwa najiiba mwenyewe.
Eh. Mm. Yes.
Nilikuwa kuna wakati naenda kubania internet cafe, kuna wakati nabania nyumbani usiku wa manane, watu wote wamelala.
Eh.
Kwa hiyo kuna zile mapambano ya hapa na pale, ili mradi tu nihakikishe napata nafasi.
Eh. Upate nafasi ya kushiriki mashindano.
Namshukuru Mungu nilishiriki kuanzia raundi ya kwanza, nilienda nayo raundi ya pili, nikaenda nayo raundi ya tatu, nikaenda nayo, kwa sababu kitu kilichowafanya waanze yani wapoe, kwa sababu ile kwenye usairi sasa ndo kulikuwa kuna hizo, kwa nini ashiriki si hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nilikuwa tayari na nini na vision zangu na plani zangu kwamba nini nataka kufanya.
Okay. Mm.
Kwa baada ya siku ya kwanza kwenye ile raundi ya kwanza mashindano ndo yameanza.
Mm.
Hapo sasa ndo wakapoza nafsi, bana tumwache dogo aende.
Mm. Mm.
Nikapiga raundi ya kwanza, nikapiga raundi ya pili, tukaja tukabaki mchuano wa raundi ya tatu, tukabaki watu watatu ambapo inatakiwa tupige raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Mm.
Bahati nzuri nikashinda, ndo hapo hapo sasa nikaanza kupata jina, na bahati nzuri nilishinda karibia mashindano miaka mitatu mfululizo.
Mm. Okay. Okay.
Nilishinda mashindano ya kwanza DJ wa mkoa, nikashinda mashindano ya pili pia DJ wa mkoa, yakaja mashindano ya tatu ambayo yalikuwa makubwa kitaifa ambayo ilikuwa ni mwaka 2012, nikashinda ya Street Music ambayo ilikuwa DJ competition, ilizunguka karibia mikoa mitano, si Mwanza, Dodoma, Mbeya, Arusha na Dar.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Na nakumbuka kipindi hicho mimi nashinda kwa Mbeya, kwa huku ilikuwa kipindi cha kina DJ Diomi, kama sikosei ilikuwa Diomi, Mario, kina RB, ndio ilikuwa kipindi ambacho tulikuwa tuliko pamoja sasa kwenye mashindano yale.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Hongera, si jambo rahisi
Kabisa.
ukiona namna ambavyo umepambana na kijana ambaye amekaa nyumbani sasa hivi anafikiria kwamba DJ ni kazi rahisi.
Yes.
Sio kazi rahisi.
So kazi rahisi. So kazi rahisi mkubwa. So kazi rahisi kabisa. Yaani siwakatishi moyo vijana wenzangu ambao pengine wananisikiliza na wananiangalia
DVJ Nicky ndio jina ambalo maarufu sana.
kabisa.
Jina la kwenye passport ni nani?
Yusufu Jeremia Nsiengula.
Sasa hii DVJ Nicky imetoka wapi?
By the way ni moja kati ya majina ambayo unajua familia zetu, sijui kama kuna wengine wenzangu ipogo hivyo. Mimi kwenye familia yangu karibia wote tuna majina mawili mawili au matatu.
Mm.
Kuna kakaangu wa kwanza ana majina huyu ana jina moja. Kuna ambaye nimefuatana naye ana majina mawili.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mimi, Kuna mdogo wangu wa kike na kuna mdogo wetu wa mwisho.
Wa mwisho. Okay.
Tuna majina mawili mawili. So ili Nicky ni moja kati ya yale majina ambayo yalikuwepo kwenye yale majina. Sasa katika kujitafuta lazima pia uwe na jina ambalo unaona kabisa hili naweza kwenda nalo.
Okay.
Sasa nikawa napiga hesabu ile Yusufu, yaani kama I sound kwa mimi jinsi ambavyo nilikuwa naiona, lakini nilikuwa nikiweka pale Nicky kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa najiita DJ Nicky kabla ijawa DVJ.
Naiwekaje hapo?
Kwa hiyo ilikuwa DJ Nicky naona kabisa inakuja, ila DJ ile Yusuf ni pale naiwekaje?
Ai. Na wakati unajiita DJ Nicky, nakumbuka zamani kulikuwa kuna DJ Nicky East Africa Radio.
Yes, Nicky HD, yeah.
Nicky HD.
Yes.
Yeah.
Na ni moja kati ya kitu ambacho kilifanya niongeze ongeze nyama kwenye hilo jina, kwa sababu Nicky HD bahati nzuri alikuwepo kabla hata yangu, sababu ni brother alikuwepo kabla yangu, na mimi ni moja kati ya fan mkubwa sana wa East Africa tangu kipindi cha Makina Super Jam yale, Makina Friday Night Live, sijui nini.
Okay. Yeah, sure. Umenikumbusha 2000, kati ya 2007, 2000 na yes, 2007. Wakati nikiwa Arusha, DJ Diomi mdogo ndo anasoma, yuko O level.
Yes. DJ Dion. Yes.
Anakuja MJFM.
Yeah.
Mimi nafanya kazi pale. Kwa anapewa session, tukamuita, anapiga, yani anapiga vizuri. Wewe unaitwa DJ nani?
Yeah.
Akasema naitwa DJ Omi.
Omi, yes.
Kaambia a Omi upo.
Yupo kabisa.
Kaambia Omi upo, sijiite hivyo.
Kwa nini ujiite hivyo wakati kuna nani
Kwa nini jiite hivyo? Hapo sasa ndio hicho ambacho nazungumzia, kuna jina lako halisi na kuna jina la kazi.
la kazi?
Mimi ndo nikatoa idea, nikamwambia sikiliza sasa, kwa vile DJ Omi upo, wewe unaitwa David, chukua D iweke hapo mwanzoni, DJ D, alafu weka Omi hiyo.
Yupo, yes. Yes. D Omi. Na nakumbuka alikupa maua yako. Nakumbuka niliona ile post alikupa maua yako kwamba wewe ndo ulimfanya aitwe DJ D Omi, yes.
Ndo kutoka hapo sasa DJ D Omi, DJ D Omi.
DJ D Omi kabisa.
Safi sana. Nataka tuende mapumziko mafupi. Tutarejea. Bado tunapiga story sana na DVJ Nicky, miongoni mwa ma DJ wakubwa ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye hii game sasa hivi, na bado na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunakwenda mapumziko mafupi, tumemaliza sehemu ya kwanza. Usiache kunifuata kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, natumia TimothyChelula, lakini vile vile UTV TZ pamoja na Azam TV TZ, Instagram, X, Facebook pamoja na Snapchat, TikTok, tunatumia hivyo hivyo. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na sehemu ya pili.